Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Ndio.
Dada hapa unayemwona amefungua biashara, lakini anasema alikuwa anauza shilingi 40,000 tu katika duka lake. Lakini baada ya kuchana kesi mtume sasa hivi 50,000, 40,000 peke yake.
50,000 tu kila siku.
Kila siku alikuwa anauza 40,000. Lakini baada ya kuja hapa na kuchana kesi sasa hivi anauza 200,000 na zaidi.
Pigia Yesu makofi. Uko unauza 40,000 tu.
Ndiyo baba, kwanza naomba nipige magoti maana mtume umenitoa katika shimo unavyoniona Yesu Kristo.
Upige magoti. Nani amekutoa? Basi mwambie Yesu, napiga magoti mbele zako.
Napiga magoti mbele zako Yesu.
Umenitoa mbali kwenye shimo.
Umenitoa mbali kwenye shimo.
Nani amekutoa mbali?
Yesu.
Nini kimetokea?
Mtume, nilikuwa mlevi naenda Segerea.
Surudia, unaenda wapi?
Napelekwa Segerea kwa ulevi.
Segerea jela.
Jela nishaingia mara mbili Segerea.
Sio kwa kuiba.
Sio kwa kuiba.
Ulevi.
Nakuwa mlevi napigana, kwa hiyo ina maana naona naharibu baa zao, napelekwa Segerea mtume.
Ulikuwa unaharibu baa za watu.
Napigana sana mtume, hata familia yangu inaniona sasa hivi nyumbani.
Sasa ulikuwa mlevi kiasi kwamba unapelekwa Segerea.
Ndio mtume, nashangaa naweza nikalala ndani mara mbili nzima mtume, naishia vituoni, lakini safari mbili nzima nimeenda Segerea
Umeenda Segerea mara ngapi? Vituoni umepelekwa mara ngapi?
mara nyingi, yani hata haisabiki.
Sababu ya ulevi.
Ulevi na kupigana mtume, yoyote, wanaume wanawake, unavyoniona huu mwili mpaka najisikia vibaya.
Unapigana na watu. Unapigana nao na wanaume.
Wanaume yani yoyote yule mtume atakaye kuja mbele yangu mi halali. Nakaa kwenye baa na kunywa, wale wahudumu wanaogopa kunihudumia, wanaogopa.
Mpaka huduma anaogopa kukuhudumia.
Anakuja meneja anasema huyu bwana, lakini ukimchokoza utakula mbata. Mwanaume akija akikaa kwenye meza yangu anaulizwa, wewe unamfahamu vizuri huyu bwana?
Aha.
Kama umfahamu toka, utapigwa wewe mpaka utafurahi. Ni kweli siku moja mtume mpaka utafurahi.
Utapigwa?
Siku moja mtume, wakati nakaa nyumba ya kupanga, kwa sasa nimejenga, niko Tabata, kuna baa ambayo nilikuwa basi akaja kaka mmoja akasogeza zile simu zangu akachukua yeye, mimi simjui. Akaulizwa unamfahamu? Akasema huyu dada mimi namfahamu. Akasema sio kweli, mimi simjui huyu. Sasa baadaye nikasema wewe ngoja kwanza mimi nipige mambo yangu afu utafurahi.
Nipige mambo yangu alafu utafurahi.
Mtume, nimekunywa pombe kama bia 10, naona sijakaa sawa, nikaongeza tena 10, zilipofika 20 mtume, nikaenda kupiga ile meza teke kwa yule mwanaume alichukua simu zangu. Basi yule baba akaamka, nikamkamata, nikamfumua. Mtume, mpaka inakuwa aibu sasa kwa mtoto wa kike.
Mpaka inakuwa aibu.
Aibu kwa mtoto wa kike vitu ninavyovifanya. Lakini Mungu sifanyi mtume, hawezi ukaamini.
Sasa hivi
Hata yule mwanaume ambaye alikuwa ananifuatilia ananiambia wewe unamjua vizuri, utafumuliwa. Achana na huyo mwanamke.
unaona namwambia
Lakini akasema mimi nataka hivyo hivyo. Na kweli mtume sijawahi kumnyoshea kidole hivi hata siku moja yule mwanaume.
tangu baada ya kuokoka.
Sijawahi kumnyoshea kidole, ndiyo mtume. Sasa hivi nimekuwa mwema, vijijini nikienda nasema huyo Freemason ni mtoto mchawi huyo.
Yaani ulivyokuwa mlevi na mpiganaji hawakusema Freemason.
Mtoto
Umeokoka umebadilika sasa Freemason.
kwa kweli mtume, yani sasa hivi nimekuwa mtu mwema, mpole, sipigani.
Umesema Mungu amemponya nini? Biashara.
Huyo ni biashara mtu.
Ulikuwa unauza shilingi ngapi?
40,000 mtume.
Kila siku.
Sasa hivi nauza 200,000.
Baada ya kuandika.
Baada ya kuandika maombi yale ya kuchana kesi, ameanguka ndege. Kuanguka ndege asubuhi naenda nauza 200,000.
Piga Yesu makofi. Kila kilicho angani kina control uchumi wako ninakiangusha kwa jina la Yesu.
Whichever is on air controlling your economy will pull it down in the name of Jesus.
Njoo. Anasema alikuwa anafumua watu. Leo Yesu amembadilisha. Glory to God.